Wizara ya Elimu imetangaza kujenga zaidi ya madarasa 11,000 katika shule 7,000 za sekondari humu nchini. Madarasa hayo yatatumiwa na wanafunzi wa gredi ya 7, 8 na 9 chini ya mtaala wa CBC. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa ujenzi wa madarasa hayo unapaswa kukamilika mwezi Aprili mwaka ujao, kama anavyoarifu sasa Stephen Letoo.
Agizo la kujengwa kwa madarasa 10,000 nchini lililotolewa naye Rais Uhuru Kenyatta wakati wa maadhimisho ya sherehe za Mashujaa mwezi jana. Katika awamu ya kwanza, bilioni 8 tayari zimetolewa ili madarasa hayo kuanza kujengwa kuanzia Januari na kukamilika kufika mwezi Aprili. Madarasa hayo yatatumiwa na wanafunzi wa gredi ya 7 hadi 9 chini ya mfumo wa CBC. Wizara ya Elimu sasa imetoa mwongozo kuhusu ujenzi wa madarasa hayo mapya, ikipania kujenga madarasa 11,600 katika shule za upili 7,704. Wizara ya Elimu imesema kuwa imehusisha maafisa wake wa elimu katika kila eneo bunge kuratibu shule ambapo madarasa hayo mapya zitajengwa. Kaunti ya Baringo, madarasa 200 yatajengwa katika shule 156 ili kutumiwa na wanafunzi wa gredi ya 7, 8 na 9. Katika kaunti ya Bomet, serikali imeorodhesha shule 232 ambapo madarasa 306 yatajengwa. Kaunti ya Bungoma, shule 307 zitahusishwa ili kuwafiki madarasa 497 zaidi. Kaunti ya Garissa ni shule 26 tu zitakazopata jumla ya madarasa 42. Katika kaunti ya Homa Bay, wanakandarasi watajenga madarasa 412 katika shule 293. Kaunti ya Kakamega ndiyo itapata mgao kubwa wa madarasa mapya, huku shule 353 zenye madarasa 597 zikipaniwa kujengwa. Kaunti ya Kiambu itapata madarasa mapya 435, huku kaunti ya Kilifi ikiratibiwa kupata madarasa 242 mapya katika shule 133. Wizara ya Elimu inalenga kujenga jumla ya madarasa 20,000 kabla ya wanafunzi walioko gredi ya 5 kufika gredi ya 7 mwaka wa 2023. Rais Kenyatta aliagiza wanakandarasi watakaotumiwa wawe wakazi wa kaunti husika.
I want to again repeat that we are not going to get contractors from outside this county, and yet we have enough. Even in areas like Tiaty, where we have very big challenges, we still have contractors over there.
Darasa moja linajengwa na shilingi 700,000, 788,000. Hiyo ndio maximum. Na tuko na hakika kwamba mtu akijenga na hiyo pesa bado atakuwa amepata faida. So zile shule ambazo zimepewa haya madarasa, sio zote katika Rift Valley. Ni shule tuko na madarasa 1680.
Idadi ya madarasa katika kila kaunti inalingana na mahitaji na idadi ya wanafunzi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.